Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wamevunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba, wachezaji wa kimataifa. Sote tunafahamu klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo sokoni wakimtafuta mshambuliaji mpya kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Fadlu Davids. Bila kusahau kocha huyo ameweza kuomba aletewe winga mmoja mshambuliaji ambaye atakuwa msumbufu kwa ajili ya kwenda kusaidiana na mchezaji Joshua Mutale, kwa sababu tunashuhudia Simba kwa mujibu wa kocha mwenye Fadlu Davids kuna mifumo ambayo anataka kuitumia ili kikosi cha Simba kiweze kuwa tishio. Sasa anajikuta anaforce mchezaji kama Awesu kucheza winga ambaye yeye ni kiungo. Kwa hiyo kwa upande mwingine hili limeweza kuwafanya mabosi wa Simba kuweza kuingia sokoni na kuweza kutafuta wachezaji wapya ambao moja kwa moja watakwenda kuongezeka na kuweza kutengeneza klabu ya soka ya Simba. Miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba ni mshambuliaji kutokea Mamelodi Sundowns akiwa ni raia wa Ethiopia. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Abubekernassir ambaye taarifa za ndani kabisa Simba wanaweza kukamilisha usajili wake. Lakini bila kusahau klabu ya soka ya Simba za ndani kabisa ni kwamba wanakwenda kukamilisha usajili wa winga kutokea Burundi ambaye amecheza soka la kulipwa huko Australia, mchezaji anayefahamika kwa jina la Elvis Kamsoba. Kwa hiyo kama sajili hizo zitakamilika kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa, kwa sababu dirisha kubwa la usajili linatarajiwa kufungwa tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, basi kuna nyota ambao tayari Simba wameshaivunja mikataba yao ili maingizo yao mapya yaweze kuingia ndani ya kikosi chekundu Msimbazi. Habari za kuaminika kabisa kutokea Simba, nyota wa kwanza wa kimataifa ambaye Simba wameuvunja mkataba wake ni Willy Essomba Onana, ambapo sote tunafahamu Willy Essomba Onana ni mchezaji ambaye Simba walimsajili akitokea Rayon Sports ya nchini Rwanda, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha kiwango bora. Sasa Simba wakaweza kufanikiwa kuvunja mkataba wa mchezaji huyu, na habari za ndani kabisa ni kwamba Simba wamemuuza mchezaji huyu katika klabu inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Katari, ambapo Simba wameweza kuvuna zaidi ya dola 100,000, yani zaidi ya milioni 270 kwa kuweza kumuuza mchezaji yule Essomba Onana katika klabu ya Muaidha inayoshiriki ligi kuu nchini Katari. Kwa hiyo Willy Essomba Onana ni nyota ambaye amevunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wameweza kuvunja mkataba wake ni golikipa Ayubu Lakred. Sote tunafahamu Ayubu Lakred ni golikipa ambaye Simba walikuwa wakitarajia kumwona akisimama katika milingoti mitatu msimu, lakini kuumia kwake majeraha yamemfanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana kwa Simba kwa kipindi cha muda mrefu. Ndio maana Simba wakaingia sokoni na kuweza kumsajili golikipa kutokea Guinea katika klabu ya Horoya, Musa Kamara, ambaye ameonyesha kiwango bora sana. Sasa mara baada ya golikipa kuonyesha kiwango bora, kwa sababu Simba wana jumla idadi ya wachezaji 12 na lengo lao ni kusajili wachezaji wawili, basi kwa upande mwingine Simba wameamua kumvunjia mkataba golikipa Ayubu Lakred ili nafasi yake aweze kusajiliwa mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye moja kwa moja ataweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba hususan pale katika eneo la mbele. Kwa hiyo ndio hivyo, Ayubu Lakred na pia Simba wameweza kumvunjia mkataba wake. Kwa hiyo Simba watakwenda kusalia na magolikipa watatu, yani Musa Kamara, Hussein Abeli na Ali Salim Katoro. Na nyota wa mwisho ambaye Simba wanafikiria kumvunjia mkataba wake ni mchezaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Kamerun. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Fredi Michael Koblani, Fredi Fungafunga. Habari za kuaminika kabisa ni kwamba kocha Fadlu Davids haridhishwi na kiwango kinachoonyeshwa na Fredi. Fredi ni mshambuliaji mzuri ambaye anajua kucheza katika eneo la namba 9 tu, lakini kocha huyu anapenda wachezaji ambao wanaanza kufanya pressing kuanzia mbele, yani kuanza kukimbiza ili kuweza kuvuruga mipango ya maadui. Ukiangalia anaamini sana Steve Mukwala ni mshambuliaji ambaye anaweza kuifanya kazi hiyo vizuri, lakini pindi anapofanya mabadiliko na kuingia Fredi, Fredi anashindwa kufanya kile ambacho yeye anakitaka. Kwa hiyo aliweza kupendekeza Fredi aweze kuondoka ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi, na ndiyo maana akaomba asajiliwe striker mpya, na Simba akaweza kufanya mazungumzo na mshambuliaji Nasir Abubakar kutokea Mamelodi Sundowns, ambapo kocha huyu aliweza kupendekeza striker huyo asajiliwe. Kwa hiyo habari za ndani kabisa ni kwamba Simba wanakwenda kuuvunja mkataba wa Fredi Michael Fungafunga kwa sababu hawawezi kuwa na washambuliaji watatu wa kimataifa, yani uwe na mshambuliaji mpya uwe na Steve Mukwala kisha Fredi, hapana. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine ndoa na Fredi Kouablan inakwenda kufikia tamati. Kwa hiyo ndio hivyo, klabu ya soka ya Simba Wameweza kufanya kila kitu ili kuweza kuhakikisha kwamba wakiingia msimu unaokwenda kuanza, basi moja kwa moja wawe fiti na wachezaji wawe tayari kuipambania klabu ya soka Simba. Sio unakuwa na mchezaji ambaye hana faida katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nini maoni kuondoka kwa Ayubu Lakred, kuondoka kwa mchezaji Willy Somba Onana sambamba na mchezaji Fred Meko Koblani? Wewe tuambie neno la comment kwa upande wako, taarifa hizo umezipokea vipi?